Vipi? Hongereni bwana, nimeona chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge bwana, mmefanya mahafali leo bwana. Hongereni sana. Mwambie yule ndugu yako na amepata degree eh? Mwambie bana hiyo degree asishangilie sana hicho cheti, sio muhimu sana huku mtaani cheti cha degree, maana kila mtu anacho saizi. Hata wale mabodaboda pale Shirika Neema, mabajaji huku KCMC, Moshi mjini kote kule wana degree wale. Kwa hiyo hicho cheti sio muhimu sana, ni kama tu cheti cha ubatizo. Degree inakuwa kichwani tu kwenye uwezo wa kufikiri na namna ya kutenda bana. Na akija na idea za kuajiriwa huku mtaani sasa ndo ataanza kuhisi ya kuvaa joho alivaa night dress. Hata sisi tuliyavaa sana 2015. Wecha kumwambia mwambie bana kule Singida alizeti akilima alizeti itastawi vizuri, kule Mtwara wao wanalima korosho, Mwanza ni pamba na kule Kigoma ni chikichi ba. Na kama ana idea za kuvua basi tunaweza kumpeleka Lake Tanganyika au Lake Victoria kule akachapa kazi. Pembejeo na masoko atapata wapi hiyo awaulize wanasiasa. Na naamini wanasiasa watamjibu kisiasa. Kwa hiyo mwambie ni vizuri na hayo maswali pia akatumia hiyo hiyo degree kuyajibu yeye mwenyewe. Lakini pia mwambie aepuke ma motivational speaker wa siku hizi. Sio wa kweli sana na anaweza akahisi yuko kwenye ndoto za mchana. Maana mtu ana hoteli ya nyota tano anakuambia alianza na mchele punje moja. Sasa kuwasikiliza kidogo bwana inahitaji akili za kuambiwa achanganye na za kwake. Asije hizo nguo zake na viatu vyake alivyotoka navyo chuo akajikuta vimeisha kwa kukanyaga lami na bahasha ya kaki akitafuta kazi kwenye ofisi. Atachelewa sana maanake hizo ofisi hata si tumeziona na tumezizungukia. Saizi ni connection tu. Kwa hiyo bwana degree aje nayo kichwani sio kwenye karatasi. Hiyo ni kama cheti cha ubatizo tu na hakina kazi sana saizi.